Nazo kabla ya mechi kwamba bwana, sisi hii mechi leo tunataka tupite umu na umu na umu. Mtakapozitekeleza zile mbinu vizuri, basi ndio uzuri ambao mnakuwa mmeufanya. Wanafanya hivyo kina Diego Simeone, wanacheza mpira mgumu na mbaya, lakini wanapata matokeo na wanakuwa regarded kama wamecheza vizuri kwa kulingana na mbinu zao. Kocha wa Young Africans Nasreddine Nabi aliona kwamba mechi yake hii itakuwa ngumu kwa sababu kwanza wachezaji wengi wana uchovu, wana fatigue kama alivyosema msaidizi wake, lakini pia anacheza na timu ambayo ina mwalimu ambaye kiukweli amekuwa akiisumbua sana Young Africans, Mecky Maxime.
Fatigue. Fatigue, yeah.
Na Mecky Maxime ana wachezaji ambao ana uwezo wa kuwatumia vizuri rasilimali za kawaida, lakini zikampa matokeo. Kwa hiyo kwa kuona hilo, mwalimu akafanya move ya kiufundi kabisa, akamchukua ama akachukua walinzi watatu wakati Baka, Mwamnyeto na Job. Jamani, mchezo wa leo ni mgumu, hawa jamaa wanatusumbua sana, watatusumbua. Kwa hiyo akaongeza ulinzi huku Lomalisa, huku Kibwana, lakini pamoja na hilo akafanya mbinu nyingine tena ya kiufundi ya kuweka double strikers kwa maana ya Fiston Kalala Mayele pamoja na kijana Clement Mzize. Watu walikuwa wanasema, tulizungumza hapa siku moja na Kibwana kwamba wakati mwingine ni vizuri kuwajenga vijana wanaokuja kuwapa nafasi. Clement Mzize ameingia hii leo, imewalipa baada ya yeye kupata goli la pekee ambalo limewasababishia Young Africans kusonga mbele. Naona timu ya Kagera ni timu ambayo Maxime ameichukua chap kutoka kwa Baraza, lakini toka alipoichukua kiukweli, ukitazama fitness, ukitazama desire yao ya kuwania mipira, namna yao ya kuwania kufunga, unaona kabisa kuna kitu kitazalishwa kutoka kwenye kocha mwingine mzawa wa hapa nyumbani.
Wamekosa matokeo lakini wamefanya, unaweza ukasema ni unyama, yaani wamecheza vizuri sana. Na Maxime mwenyewe baada ya kuchukua timu kwenye ushindi wake wa kwanza alisema ushindi sio wa kwake. Alimpongeza kocha aliondoka kwa sababu anasema kwa muda niliochukua nitakuwa mnafiki niseme kwamba hapa mimi nimecheza.
Sio kweli.
Lakini sasa leo hii unaweza ukasema sasa hii ni timu ambayo inacheza ni ya kocha Maxime, japo inaweza ikatafsiriwa kwamba timu hizi za kariba ya Kagera na nyingine huwa zikicheza na hizi timu kubwa huwa zinacheza zaidi ya kawaida.
Wanakamia sana. Kamia sana.
Of course hiyo ipo.
Of course ipo na unajua ina picha mbili. Ina picha ya timu kupata alama tatu muhimu ambayo is obvious kwa kila timu. Ina picha kwa wachezaji kutaka kujiuza, sawa, kwa maana wanacheza na timu ambayo inatazamwa kwenye spotlight kwa kiasi kikubwa sana, lakini ni kuonyesha kwamba hata wachezaji au timu haijalishi ipo katika daraja gani, inaweza ikashindana na timu kubwa. Na unaweza ukashangaa leo kwa nini Kagera hajapata ushindi, ukaikuta Yanga ambayo imechoka ina fatiki ya kiasi hiki, lakini wamepata ushindi.
Wamepata ushindi.
Na hii inatupa tafsiri moja tu kwamba hizi ndio tabia za ubingwa.
Yes.
Timu yenye tabia ya ubingwa haijalishi mazingira ya kupata alama tatu, though ungelipenda kuona timu hiyo iwe na consistency ya uchezaji vizuri, lakini kwa Yanga inajulikana namna ambavyo wametengeneza fatiki, muda wa mechi ya kimataifa waliocheza, safari yao kuja kucheza mechi ya ligi kumekuwa na muda mfupi sana.
Mechi mchache.
Kwa hiyo ni it's obvious kwamba Kagera kama ungelikuwa watulivu mechi ilikuwa ya kwao leo, lakini unawapongeza pia Yanga kwamba wanaendelea kuonyesha wana dalili za ubingwa na wanacheza kibingwa zaidi.
Penati ambayo wamekosa Kagera, watu wanasema kwa baadhi ya wachezaji wa Kongo walikuwepo ndani, labda ndo wangepewa jukumu la kupiga, japo hata wa Kongo pia wanakosa sometime.
Sana.
Penati unajua ni sio ukongwe. Penati ni namna ambavyo mwalimu anaona kutokea kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa sababu penati ni miongoni mwa vitu ambavyo pia watu wanavipractice kama wanavyo practice kupiga mipira ya adhabu na mingineyo. Tumeona mchezaji kama Bukayo Saka ni mchezaji mdogo tunaweza kusema, lakini ni mchezaji ambaye timu ya taifa England pamoja na kukosa penalty, lakini Southgate anakuambia bado Saka ni mpiga penalty. Tunaona Arsenal timu iko inashambuliwa dakika za jioni, imepata penalty. Uwanjani kuna Xhaka, Granit, kuna Partey, uwanjani kuna Gabriel Jesus, lakini mpira anapewa bwana mdogo Saka, anakwenda anapiga penalty. Kwa hiyo penalty ni mwalimu anavyowaona Nani ana chaguo zuri zaidi na nani ana experience, ana uzoefu wa kufunga zaidi kwenye mikwaju ya penalti. Kwa hiyo inawezekana ni bwana mdogo, lakini huwa anafanya vizuri kwenye mikwaju ya penalti.
Unbeaten 46.
Wanasogea, yes, wanasogea tafuta 50, na kama endelea na namna ambavyo tunaona wanavyocheza 50 pasipo kupoteza mechi yote ile.
Sogea.
Lakini kwa namna gani wanafikia 50, nafikiri haitakuwa jambo jepesi, kwa sababu ukiangalia ligi inazidi kuchanganya na timu zote zinapambana kuweza kucheza vizuri, kuweza kupata alama tatu muhimu.
Yes.
Kwa hiyo ni swala la kusubiria. Nafikiri wao iwepo kwenye kichwa chao kwamba wanataka kuweka rekodi ya unbeaten, lakini zaidi ni mwalimu kwenye kufocus kwenye kucheza mpira mzuri waweze kupata alama tatu muhimu. Hilo ndio ambalo litaondoa katika pressure ya kwamba tunataka unbeaten, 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 unbeaten.
Unbeaten and
Jana bodi ya ligi inamtangaza Sixtus Sabilo kama mchezaji bora wa mwezi Oktoba. Leo anaweka magoli mawili, anafikisha idadi ya magoli 7 kwenye mbio zile za kiatu cha dhahabu. Ni kama kazaliwa upya hivi, wakati kina Mayele Mpole ambao msimu uliopita walikuwa wa moto, msimu huu wakiwa kasi yao ni ndogo sana. Sabilo bado yuko anachomoza pale juu. Ni msimu ambao sisi tumekuwa tuna wakati mwingine tunakosa mwendelezo. Kila msimu tunaweza kuja na mtu mpya.
Hapana, kwa misimu ya nyuma kulikuwa kuna consistency. Kwa mfano kama Simba, Kagere, John Bocco, walikuwa ni wachezaji ambao wana consistency ya ufungaji ya misimu miwili mpaka mitatu.
Boko.
Lakini kwa hivi sasa of course huwezi kumwrite off Mayele, lakini dalili za mvua mawingu, hajawa na msimu mzuri so far. Inawezekana labda anacheza zaidi katika